Naam, bwana mtazamaji wa Super TV, kauli mbiu yetu sisi nisogezee Yanga yangu, na moja kwa moja tumekusogezea Yanga yetu katika mitaa hii ya Kigamboni, hususan kabisa kufahamu mashabiki pamoja na wazee wa klabu ya soka ya Yanga wana yapi ya kuzungumzia juu ya klabu yao. Habari yako kwanza mkuu?
Nashukuru Mungu niko salama.
Kwema kabisa.
Namshukuru Mungu niko kwema.
Kwa majina yako tafadhali.
Majina naitwa Mrisho Muyuge aka Bi Kubwa, natokea tawi la Yanga maeneo ya Tandavamba Kigamboni.
Okay. Toke mzee wangu, labda kwa kuanza tu kwa haraka haraka tu labda baada ya uchaguzi tunaona klabu ya soka ya Yanga wamefanikiwa kumteua Engineer Hersi Said kuwa rais wa klabu, rais wa heshima ya mabingwa nchini Tanzania, naizungumzia Yanga Afrika. Nyinyi kwa upande wenu mkiwa kama wazee, mkiwa kama mashabiki, mmelipokeleaje?
Mimi nikiwa kama mshabiki pamoja na wenzangu, uchaguliwa wa Hersi Said kuwa rais wa Yanga ni uchaguzi sahihi na mtu sahihi, na ndio maana ukaona amechaguliwa pale bila ya kuwa na mpinzani, kwa sababu watu wote waliotaka kugombea ile nafasi walijiangalia na wakajilizisha kama ni mtu sahihi Engineer Hersi Said kuwepo eneo lile kuwa rais wa kwanza kujenga historia ndani ya klabu ya Yanga African Sports Club.
Okay, tukiachana na hiyo, okay. Mengi yamezungumzwa na miongoni mwa vigezo ambavyo alivyosema yeye Engineer Hersi ni pamoja na kuleta wachezaji wenye hadhi ya kuchezea klabu ya soka ya Yanga Afrika. Kwa upande wenu katika sakata zima la usajili, mnaona hadhi ya wachezaji bado ipo kwenye klabu?
Hilo sio swali. Maanake swali uulize swala usiolijua wala kuliona. Swala analolifanya Engineer Hersi katika nchi hii, katika section ya mpira, hakuna asiyejua, hakuna asiyeona. Hatuna ubabaishaji. Tulisikia upande wa pili, kuna mwaka mmoja rais wao wa heshima wanaojiita baada ya kuchukua ile klabu alisema atasajili wachezaji kugombea na TP Mazembe, El Ahly, Zamalek, Mamelodi Sundowns. Lakini leo hii tunasikia yeye anagombea mchezaji na Big Star.
Anagombea mchezaji
Na Big Stars ya hapo nani Singida. Sasa hii Big Stars inashiriki mashindano ya klabu bingwa kweli? Engineer awe uwezi ukauliza wala uwezi ukaoji. Vitendo anavyovifanya engineer hakuna hata mwana Yanga mmoja anaweza kudoubt. Ndani ya moyo wako ukimsikia jina la Engineer Hersi unajua umeigusa Yanga moja kwa moja. Kwa sababu engineer akitajwa nimetajwa Yanga. Yaani kama ukitaja Yanga Afrika umemtaja engineer. Na ukimtaja engineer ndio umetaja Yanga Afrika. Sasa una doubt nini hapo? Kuna mchezaji gani aliyomsema engineer anamshusha hapa afu kwa hujamuona? Au kuna mchezaji gani tulibato nao wao jamaa wapinzani wetu tulibato nao kati ya engineer na wao afu akaja? Tulibato na Mwamnyeto amekuja ajaja. Tumebato na Ki anakuja. Yaani hiyo ni uhakika. Wao wanatuambia tu washeni data zenu, wekeni bando lenu, kuna mchezaji mkubwa atatingisha Afrika. Mchezaji mkubwa atatingisha Afrika. Haya, tunakaa tunasubiri Abibu Kiombo. Abibu Kiombo kwani anatingisha Afrika? Abibu Kiombo alikuwepo Mbao. Abibu Kiombo kaenda Mamelodi Sundowns kafeli, karudishwa hapa kaja kuiteremsha timu daraja. Amerudishwa hapa nchini kaja kuiteremsha mtu daraja, timu daraja. Leo tunaambiwa tuna mchezaji tunamtambulisha atatingisha Afrika. Atatingisha Afrika, atatingisha katika sehemu zilizofeli. Ile katingisha upande uliofeli. Lakini hawezi kuitingisha Afrika. Mchezaji anayezuiwa kutingisha Afrika, angalia profile lake. Biglimana uliangalia profile lake? Amecheza Uingereza, Newcastle United,
Newcastle. Amemlisha chakula Demba Ba na Demba Sisi.
amebato na watu wa maana, amebato na kina Arteta. Achana na hayo mambo ya kuwalisha, kuna watu wamebato nao ambao wanajulikana duniani. Arteta leo hii ni kocha wa Arsenal, amebato na Biglimana. Huyo mchezaji ukimsikia anatangazwa kuichezea klabu Afrika, timu zote Afrika lazima zitastuka. Yanga tunastua kila idara, tuanza mapokezi ya kulichukua lile kombe tu, Afrika mzima na dunia imestuka. Basi hadi kwenye usajili na imani tutastua.
Okay, kitendo cha Engineer Hersi kukamilisha usajili wa Super Ben Bernard Morrison pamoja na Bigirimana. Kwa upande wenu nyinyi, vyuma vimeshushwa na bado vyuma vinaendelea kushushwa. Ujio wa Aziz Ki bado tunautarajia kufika kwenye klabu ya soka ya Yanga. Nyinyi kwa upande wenu mnaiona wapi Yanga ya kimataifa? Hili neno alilokuwa akilizungumza Haji Sunday Manara, the return of the champion, mnaliona kweli machampioni wanarudi?
Brother, mimi nakuhakikishia sisi huku ni wavuvi. Mvuvi anapokwenda baharini, anapoweka chambo kidogo anapata samaki mdogo, anapoweka chambo kikubwa anapata samaki mkubwa. Yanga iko kama wavuvi. Ukiona wameweka chambo kubwa anakuja Aziz Ki, ukiona chambo kubwa anakuja Biglimana. Hata wewe weka chambo kidogo kama hajakuja Abibu Kiombo.
Weka chambo kidogo kama haja kuja na Solo Kapama. Wewe leo hii Akpani anachezea Coast. Si tumewachukua Coast zaidi ya mara tatu, tunawapiga Akpani yuko kati. Leo watu wanamshusha Bigirimana, wewe unamshusha Akpani. Wakabato Bigirimana akabato na Akpani, nani atasimama?
Kuna mwamba mmoja anaitwa Babu Kajo. Unamfahamu? Rui Salum Abubakar Sure Boy, Babu Kajo alikichafua kabisa yani hapa na kapotea.
Yanga ni timu ya nondo. Yanga ni timu ya nondo. Leo hii tuna nondo takriban 5 zinazokuja kuimarisha pale tulipofikia. Kila timu inasajili inakuwa na malengo. Huwezi tu kuchukua wachezaji kama kikosi cha ngoma. Wenzetu wanaokota okota tu kama kikosi cha ngoma. Sisi sio kikosi cha kupiga ngoma, hii ni kikosi cha klabu ya ushindani. Tumecheza ndani ya Tanzania hii hatujafungwa hata shindano moja. Ndani ya mashindano matatu naweza kusema. Tumeanza kuchukua ngao, tumekuja kuchukua ligi, tumekuja kuchukua FA. Hatujafungwa ndani ya mashindano matatu. Leo hii tumetulia. Zinakuja nondo moja baada ya nyingine. Hawaji watu kama wanakuja kwenye kikosi cha ngoma. Wenzetu ndio wanachukua watu kama wanaenda kwenye kikosi cha kupigia ngoma. Kwenye kikosi cha kupigia ngoma, hata leo unaweza ukaingia mtaani ukamweza, unaweza kupiga nyanga, unaweza kupiga chapuo, unaweza kupiga ngoma kubwa, ukaenda nao na wala watu wasiulize. Lakini unapotaka kwenda kupambana na Mazembe, unapotaka kwenda kupambana na Al Ahly, unapotaka kwenda kupambana na Zamalek, ita watu wanaotoka duniani. Ita watu wanaotoka duniani. Na kuna watu duniani wanajulikana. Wewe huwezi kwenda kumchukua Bibu Kiombo anamjua nani? Wewe huwezi kwenda kumchukua Nasoro Kapama anamjua nani? Leo hii nenda kamchukue Bigirimana. Uingereza wanauliza huyu mwanaume katelemka Yanga Afrika. Ile timu iliyoshangilia ubingwa dunia nzima iliona. Leo hii ndo katua pale, ni sehemu sahihi.
Okay, labda neno lako labda tu kwa mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga wanaokutazama kupitia Super TV. Unaomba nini kutoka kwa Engineer Hersi katika siku ya Yanga Day? Je, watuletea klabu yoyote inayocheza hapa Afrika Mashariki na Kati au watuletee klabu ya saizi yetu? Maana Tigo siku hizi wana mpango, yani kwenye vifurushi vyao wanakuandikia hii ni size yako. Je, kwenye size yako Afrika Mashariki unaona kuna size yako au tuende Afrika Magharibi na Kati?
Brother, yani kwanza sisi kwa engineer tumdai. Isipokuwa tuna imani anachokifanya engineer anakonga mioyo yetu. Chuma kitachotua hapa siku ya mwananchi tarehe 6. Afrika nzima itasimama. Tuko upo, tuko huko. Kuna watu wanaochezea klabu na kuna wauni wanaochezea klabu. Sasa tuna watu wanaochezea klabu.
Hapo hapo kuna watu na kuna
Wanaochezea klabu na kuna wauni wanaochezea klabu. Lazima ije timu inayocheza na watu wanaochezea klabu. Haiwezi kuja timu inayocheza wauni wanaochezea klabu. Kwa nina imani itakuja timu ina watu wanaochezea klabu. Nadhani wauni wanaochezea klabu wataenda kucheza huko na Kagera Sugar.
sio wauni wanaochezea.
Sisi sio wauni bwana, ile sisi tuna watu wanaochezea klabu. Ukimtaja Bigirimana, ukimtaja Aziz Ki, ukimtaja Fiston Kalala Mayele, ukimtaja Khalid Aucho, Afrika inawajua watu. Sasa wewe mtaje na Solo Kapama.
Okay, labda tu kwa kudhania labda size yenu kwa upande wa Afrika Mashariki na Kati, kwa size ya kwetu sisi, si kwa kucheza nao, si kwa wananchi. Labda nadhani ni klabu gani ambayo inatufaa sisi kwa size yetu sisi wananchi sisi hapa,
Tumepania kusonga mbali, tumepania kwenda mbali, na imani uongozi wangu niliochagua sahihi, watu wenye akili, watu wenye utaaluma na hii fani, itakuja klabu kubwa tu Afrika. Itakuja klabu kubwa tu Afrika. Siwezi kuwatia pressure kwamba walete klabu fulani, tutawapa wakati mgumu, ila na imani itakuja klabu kubwa tu.
hata wa idadi safi.
Nakwambiaje mwandisi, kwa engineer si hatumdai, itakuja klabu kubwa tu, hatuna haja ya kuisemea. Tatia watu pressure naoma bure sasa wakajifia. Itakuja klabu kubwa, wao ndo wataanza kudauti klabu hii inakuja kucheza na Yanga, itakuja klabu kubwa. Kwani huyu Bigirimana sio leo mpaka leo walikuwa waamini? Hawachelewe kusema Yanga hawezi kumsajili yule. Yanga yuko kwa mkopo tu, Yanga miezi 6 tu. Alafu mwanaume akaona nguruma, sasa wanagawanyika. Manake kuna maji na mafuta. Ukweli ukizihiri maji yataonekana, mafuta yataonekana. Sasa waacha msajili na Solo Kapama, tukutane tarehe 13.
Shukrani sana mzee wangu.
Inshallah.
Naam, hii ni Super TV. Kazi yetu kubwa ni kukuhabarisha taarifa zote zinazotokea kwenye klabu ya soka ya Yanga. Unajua nini? Kwenye Super TV hakunaga mababaisho ya aina yoyote tu. Wesha kufanya, nenda pale kwenye kile kikengele, subscribe, alafu tushirikiane moja kwa moja kupata taarifa zote zinazojiri ndani ya Super TV. Super TV Kauli mbiu yetu sisi ni kusogezea tu Yanga yako. Nisogezea Yanga yangu. Hii ndo kauli mbiu yetu. Ulikuwa nami kiungo machachari nambari 8 midfield ya ukweli kabisa nchini Tanzania. Sijamuona midfield kama mimi, labda nikimuondoa Faisal Salum Abdallah Fei Toto, kiungo kabisa huyu machachari kutokea pale Zanzibar. Lakini kwa upande wangu mimi, mguu wangu ni unstoppable. Ulikuwa nami Eric David Kahimba, sina la ziada. Asante.